Try me.
Wow.
Unaweza kuniambia kwenye nyumba yangu
Jamani,
Nzuri jamani, nzuri. Kwanza ikuonyeshe.
Mati nzuri zako. Ngoja, ngoja, ngoja. Madam, madam, come this way, madam.
Niachie. Niachie. Niachie.
No, madam, come this way, madam.
Niachie.
Madam, I know you. Come this way.
Wewe takataka tutoke kwangu ni takataka. Get out. Huna nyumba hapa wewe, una nyumba wewe?
Jamani,
Wewe unajua msingi wa hii nyumba ulijengwaje?
jamani, subirini kwanza jamani.
Mshenzi mkubwa wewe.
Usifanye hivyo mambo ya kifamilia, usifanye hivyo jamani.
Hebu kacha
Madam, usifanye hivyo mambo ya kifamilia.
Niachie.
Madam,
Wewe unafuatilia nyumbani kwako.
no, usifanye hivyo jamani. Subirini niwaambie. Kuna polisi jamani, kuna mahakamani, kuna mambo ya serikali za mtaa, kuna kwa mtendaji tunaweza tukamaliza. Usifanye hivyo jamani. Madam, please don't do that. The government is around the corner jamani. Kuna mwenyekiti wa kijiji hapa jamani.
Hebu niachie. Maisha niachie.
Madam, mpeleke madam down. Madam, please. Calm down, madam, please. Don't do that. Madam, let's go down. Madam, please, calm down. Come out, come out, mama, najua uko pia. Basi mama.
Niachie.
Please, mama.
Niachie. Toa takataka yake ile.
Twende ndani. Please. Usifanye hivyo mama. Yameisha haya. Twende ndani. Mnakipeleka kwa nani kwenda ndani.
Wewe usimwachie.
Madam.
Usirejea tena kunishika. Stupid.
Kwa nini unanishika sasa? Kwa nini unanishika mama pale? Mngemwacha mama apambane tu. Mwache tu mama apambane, apambane mwenyewe. Doa doa wanataka kuleta bape kupambana na wewe kama kofi.
Tulia dosari. Ni kweli.
Sasa hizi madam.
Vipi? Mbona unaingia ndani kwa watu bila hodi ndugu yangu? Hujafunzwa kwenu?
Ah, sorry, nilijaribu kuodisha mlango pale nikaona kimya, ndio maana nikaamua niingie.
Mhm.
Ah, shida langu ilikuwa namuulizia Kenzo. Sasa sijui nimemkuta.
Wewe ni nani?
Ni rafiki yake.
Unaitwa nani?
Ibra.
Ibra. Ibra wa wapi?
Naishi Tabata.
Tabata ipi?
Mbona kama maswali mengi sister, au niamini?
Una tatizo?
No.
Sikufahamu. Sijawahi kukuona maishani mwangu. Umeingia ndani kwangu bila hodi. Pengine mtu mbaya. Bro.
Ah. Oh. Ah. Sawa. Fresh.
Fresh. Fresh nini?
Unaweza kuendelea kuniuliza. Haina shida.
Kaka. Kaka. Kama aliyekuelekeza hapa naishi huyo mtu, umekosea nyumba. Simfahamu na simjui. Unaweza ukaenda. Siwezi kukaa hapa muda wa kukaa kuongelea vitu ambavyo havinihusu. Kaka, kisepeshe. Chukua time basi.
Lakini okay. Nimekuelewa.
Jikatae basi. Unazingua mwanangu. Unajua katika haya maisha binadamu hujui hawezi kujitambua, hata siku yako ya kufa huwezi kujua, si ndio? Anajua nilikuzingua nini na nini, lakini mimi naomba tu tusameheane bwana, mambo kama wanadamu, si unajua? Kwa sababu sasa hivi tumeamua kuwa sasa hivi tuko kwenye kwa bosi mmoja, tunafanya kazi sehemu moja, haipendezi tukiwa na mabifu yani, so fresh. Kwa maana yani mtu mwenyewe nilikuwa nampigia kifua amenizingua, yani ninamtafuta, nikimkamata namkata kichwa chake, takupatia kichwa kining'inize hivi moja, sinamtaka mwanangu.
Sawa sawa.
Ni kweli nichokizungumza. Jua tukiwa tuna beef hatuwezi kufanya kazi sehemu moja.
Yeah.
Na for this time kwa sababu mission yangu nzima ni kumkamata Kenzo, nahitaji nguvu nyingi na akili ya ziada pembeni, kwa sababu umekuja Google na mimi utanipa ushirikiano mkubwa sana. Kwa sababu tumeamua kulifanya kama team.
Yeah.
Ninaamini tumfurahishe tu Queen. Kila kitu kitakuwa sawa.
Fresh mwanangu, tupige kazi pamoja, mfuko na lako. Sasa hivi lako langu, langu lako. Tukiwa na jambo lolote usisite kuniambia, na mimi nikiwa na jambo sitasita kufanyaje? Kukuteli mwanangu, vipi?
Au sio?
Nyama. Haina maana.
Sawa, tukifanya kazi nzuri naamini na Queen pia atafurahi.
Sawa kabisa.
Au sio? Sema mimi vitu situmii kabisa yani. Yaani nikitumia hivi hapa naniona kabisa napoteza katika maisha yangu. Kwa hiyo kama nitatulia nyumbani nini naweza nikajibu.
Nipatie. Usiuvuti mwanangu, sana vya mfukoni vya nini? Nipe mali yao. Kwa mimi hata nikiwa navuta sigara mama utakuwa uniamini, si ndio? Na lose.
Umeniitia nini?
Nimepajua
Umepajua wapi?
address ya plate number.
Wewe umepajuaje?
Niliona gari ikiingia mahali. I think hapo ndo patakuwa nyumbani kwake.
Safi sana. Safi sana. Nipatie hiyo address.
Ni kazi ya vijana hiyo.
Wow. Chuga, mimi sitembeagi na pesa keshi. Najua dunia jinsi ilivyo, natembea na pesa humu. Kwa hiyo kuhusu hiyo pesa haina shida. Okay.
Tuma ya kutosha.
Oya, dogo. Mimi huwa sibahatishi katika misheni zangu na kuwa nimejipanga vizuri. Kwa hiyo kuwa mtulivu, acha papara. Utapata unachostahili.
Hiyo ni address ya anapoishi. Na most of time huwa anarudi usiku.
Safi sana. Okay.
Yule pale ndo mamako?
Hapana.
At least nikamsalimia.
Hey, hicho sicho kilichokuleta. Sawa? Hicho sicho kilichokuleta.
Wewe Maliki, yule pale dada yako.
Wewe Zawadi.
Eh?
Mbona maswali mengi sana wewe? Ha? Ulitaka kuja nyumbani kuijua familia yangu au kuja nyumbani?
Si nimeuliza hivyo maana nimeona kaniangalia vibaya. Nikaona kama mtu ambaye hajapendezewa, si ndio maana nikauliza.
Yule ni mke wa baba yangu. So sidhani kama taarifa zake zinakuhusu.
Eh? Yule mama yule piskali. Ah. Chama mzuri. Shaka pia.
Karibu.
Halo, Queen naongea. Nakusikiliza.
Sitakuona. Ulifikiri mimi sitakuona kwamba hii dunia ni ya kwako ama sitakuona?
Kwamba ni nini yani?
Kwamba ni nini? Ulivyochukua picha zangu za utupu ukasambaza mimi nisalilike.
Sasa wewe unataka uwe star, unataka ujulikane. Umefanya nini?
Jamani, ni nini?
Nyinyi ni nini
Huyu hapa ndio kijana, huyu hapa.
Sikilizeni, sikilizeni. Mimi hamniambii lolote.
Ndio huyu hapa picha zangu Huyu hapa.
Profile, low profile. Nyinyi mnaongea nini nyinyi?
Aliyechukua picha zangu za utupu kunisambazia ndio huyu hapa.
Unamheshimu?
Unamheshimu nani?
Mngekuwa sio wanawake. Mngekuwa sio wanawake. Mngekuwa sio wanawake nyinyi. Nyinyi ni star nyinyi. Nyinyi ni star wewe. Ni star nyinyi. Mniambie lolote. Mimi ni star nyinyi pumbavu nyinyi. Wewe unasema nini wewe? Tokeni zenu bwana.
Una pakuishi
Umaarufu gharama faa wewe. Tu wenyewe mbaya. Ndio. Wewe Betina nini wewe? Unalilia yako ile. Usinishike natoka. Usinishike. Nenda nze. Ah wewe usinifuate kwanza.
Mwangalie ovyo. Unajifanya na hilo town. Nakwambia hivi na bado.
Baba Watoto wa kwangu huwezi.
Na bado. Mwangalie.
Shenzi mkubwa.
Unachechemea, unajifanya mwanaume smart boy unachechemea. Nenda zako mwanaume.
Nini?
Mbona unapenda sana kushikashika simu yangu wewe? Kwa nini?
Mbona umevaa hivyo? Kwani tunaondoka?
Naenda kumsalimia baba mara moja.
Wala kumsalimia babako afu mimi niachie hapo. Sio kweli.
Kwani ninapokuambia naenda kumsalimia baba unadhani naenda kumsalimia wapi?
Ni wapi?
Zawadi. Baba yangu anaumwa sana. Naenda kumsalimia chumbani kwake.
Tunaweza kwenda wote.
Nimekwambia jiandae na kuja.
Mbona nakimbia kimbia hivi? Nitakupata tu.
He will be fine. Lakini sio kwa kumletea malaya nyumbani kwake.
How can he be fine while we have a killer inside?
And who is a killer?
Wewe ndio muuaji wa baba yangu.
Maliki, ni miaka mingapi umekaa nje ya nchi ukiwa hujui baba yako yuko chini ya nani? Ni miaka mingi of course. Na umerudi umekuta baba yako anapumua bado.
Ni kitu gani unataka kutoka kwetu? Ni kitu gani? Kama mamlaka tayari umeshayapata, mwachie huyu mzee aendelee kuwa hai. Mwachie baba yangu aendelee kuwa hai.
Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini mama yako anapenda sana kuja ndani ya nyumba mara kwa mara, hasa kukiwa hakuna mtu?
Unamaanisha nini shetani wewe? Unamaanisha nini?
What if muuaji ni yule unayemwamini?
Ni nani ambaye ni muuaji wa baba yangu?
Mama yako Nuru. Nipige. Nipige kama mtu anaweza kumpiga mama yake.